Kwa vyovyote vile tunahitaji new direction kama chama, kama tutasonga mbele katika mapambano ya kidemokrasia ya nchi yetu. We simply cannot go on with things as they are. We are stuck politically. Tumeshaharibiwa uchaguzi sasa. Huu ni uchaguzi wa tatu in 5 years. Unaharibiwa completely. Na sioni kama kumekuwa na any meaningful response from the largest opposition party in the country. I have seen us spending so much time and energy fighting our own electoral battles badala ya kujipanga na kupambana na huu utawala wa Samia. We should be engaging fiercely with the government, with Samia na chama chake na serikali yake na utawala wake, but we are spending so much time kwenye mambo mengine ambayo kwa maoni yangu mimi hayatatupeleka mbali. Kwa hiyo msimamo wangu ni kwamba ninagombea kwa sababu tunahitaji fresh beginning, tunahitaji new direction katika mapambano yetu ya kutetea nchi yetu, ya kutetea watu wetu, ya kujenga upya nchi yetu. Na hiyo fresh beginning na new direction lazima ije na uongozi mpya. I'm offering myself on that basis kwamba nina hiyo vision tofauti kabisa na hali ambavyo tumekuwa nayo katika chama. Nimeeleza katika waraka wangu juzi nilipo tangaza nia, nimeeleza tena katika media outings ambazo nimezipata tangu siku hizo, tangu juzi, na nitaendelea kufanya hivyo kwa between now na siku ya uchaguzi, na natumaini tutaenda mbele pamoja, tutajadiliana pamoja, tutaboresha our vision, tutaboresha our platform ili kuwapa wanachama wetu a much better, a clearer and workable plan kwa ajili ya chama chetu na kwa ajili ya nchi yetu. Nawaomba tu kitu kimoja, na waombeni mwelewe mazingira halisi ambayo nipo personally katika hali ya sasa ya kisiasa ndani ya chama na nje. You will appreciate kwamba kuna vitu ambavyo siwezi nikavisema sana for obvious reasons, lakini nitajitahidi kwa kadri ninavyoweza kujibu maswali yenu, kufafanua issues mbalimbali zile ambazo nafikiri ni issues za ambazo tayari ziko kwenye public domain. Kwa hiyo nawakaribisheni kwa maswali na niwashukuruni kwa your patience, niwashukuruni kwa uvumilivu wenu, niwashukuruni kwa upendo wenu, niwashukuruni kwa kujitolea kwenu and for all the support that you have showered on me all these years.
Kaka Lissu, umeongea kwamba no reform no election. Je, hii inatofautiana vipi na no katiba mpya no election? Tofauti yake hapo ipo vipi? Hilo ni swali moja tu la kutoka Sauti ya Tanzania, alafu tutaanza kuwa invite audience wetu waweze kuuliza. Karibu Kaka Lissu.
I Asante sana. Nafikiri tofauti ipo na hiyo tofauti ni ya msingi na nafikiri ni vizuri ikaeleweka. Katiba mpya is our ultimate goal. Katiba mpya ni lengo letu kuu. Mwisho wa siku kama tunafanikiwa katika struggle yetu, the climax itakuwa ni kupatikana kwa katiba mpya ya kidemokrasia kwa nchi yetu. That is the ultimate objective. Kati ya hapa tulipo na hiyo ultimate objective na hilo lengo la mwisho, hilo lengo kuu, kuna hatua hapa ambazo tunaweza inabidi tuzipitie. Tunabidi tuzipitie. Kwa mfano tunazungumza, tuna uchaguzi mwaka ujao, tuna uchaguzi October next year. Between now and October tuna miezi 10 tu. Swali ni je, tunaendaje kwenye huo uchaguzi ili tupate katiba mpya katika hiki kipindi cha miezi 10? Inabidi kutokee aina ya mabadiliko ambayo yatakuwa yale yanayoitwa a regime change. Tunahitaji kufanya mapinduzi, tunahitaji a regime change ili kuweza kupata katiba mpya katika hii miezi 10. Inawezekana only with regime change. So the question is, swala ni je, hii regime change kati ya now na October next year ni realistic kiasi gani kuipata? Ni realistic kiasi gani? Kwa maoni yangu, hiyo possibility ya kuwa na regime change, kubadilisha serikali, kuondoa serikali iliyopo madarakani completely, ndiyo maana yangu ya regime change. Hiyo possibility ni zero. Kama ipo ni ndogo sana, ni zero au ni ndogo sana. Kama regime change ni zero au ndogo sana, ni kipi ambacho kinawezekana katika hii miezi 10? Inawezekana tukapata mabadiliko yasiyokuwa ya regime change. Tunaweza tukapata mabadiliko ya katiba, constitutional amendment. Tunaweza tukapata mabadiliko, marekebisho, the proper term is marekebisho ya katiba. Tunaweza tukapata marekebisho ya mfumo mpya wa uchaguzi, marekebisho ya mfumo wa uchaguzi ili ku create mfumo mpya wa uchaguzi. Tunaweza tukarekebisha, tukapata marekebisho au tukapata sheria mpya za uchaguzi zitakazohakikisha kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu ujao tukiwa na mazingira mazuri zaidi ya kikatiba, ya kisheria na ya kitaasisi yatakayowezesha uchaguzi kufanyika. Kwa mazingira ya sasa yalivyo, uchaguzi hauwezekani kabisa, kwa sababu CCM Na regime ya Samia Suluhu Hassan kama ilivyokuwa regime ya John Pombe Magufuli hawana interest tena na mashindano ya kiuchaguzi. They are no longer interested in electoral competition. Hawataki competition. Hawataki chaguzi zifanyike. Tunatakiwa tupambane ili tuweze kuwarudisha kwenye ushindani wa kiuchaguzi. Hiyo inawezekana, lakini mtiti wake ni mkubwa kweli kweli. Kazi inayohitajika ili tupate hizo partial reforms ni kazi kubwa ajabu. Inawezekana, possibility yake ni kubwa, lakini inahitaji kazi kubwa ya kumobilize the nation kwa namna ambayo haijawahi kuwa mobilized before. Ukiniuliza mimi kwamba je, between now na October tuna uwezo wa kumobilize the nation kwa namna inayotakiwa ya kuweza kupata hizo partial reforms, na jibu langu la ukweli wa Mungu wangu ni kwamba huo uwezekano kwa hali ilivyo ya kisiasa ya nchi hii, kwa hali ilivyo katika chama kikuu cha upinzani na vyama vingine vya upinzani, hiyo mass mobilization inayohitajika itakuwa next to impossible katika hii miezi 10 iliyobaki. Kwa hiyo tunafanyaje katika mazingira haya? Tunafanyaje? Tuende kwenye uchaguzi hivi hivi? Tuende kwenye uchaguzi hivi hivi? Na my honest opinion ni kwamba hatuwezi tukarudi tena kwenye uchaguzi katika mazingira haya. Tukirudi kwenye uchaguzi katika mazingira haya, tunaenda kufanyiwa vile vile tulivyofanyiwa mwezi uliopita, or worse. Tutajipeleka machinjioni, na tukijipeleka machinjioni, nani atakayelalamika tukichinjwa? Kwa badala ya kujipeleka machinjioni, the kind of mobilization inayotakiwa sasa hivi ni ya kulazimisha aidha mabadiliko haya yafanyike for how long itakayohitajika, lakini yafanyike mabadiliko ya msingi ya mfumo wa uchaguzi, ndio twende tena kwenye uchaguzi. Tukienda hivi hivi bila mabadiliko, I'm afraid hatutapata wagombea. This time around tumepata wagombea kwa shida sana. Tumepata wagombea wachache kuliko miaka 5 iliyopita. Next time, next year tutapata wagombea wachache kuliko tuliokuwa nao 2020. Na 2020 tulijitahidi sana. Watu wako demoralized. Watu hawataki hata kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kwa sababu they don't see any prospects za mabadiliko kwa kutumia sanduku la kura, kwa sababu uchaguzi hauwezekani tena. Kwa hiyo kusema kwa ufupi, tunahitaji kwanza kurudisha uchaguzi kwenye nchi yetu. Tunahitaji kuirudisha CCM na utawala wa Samia kukubali mashindano ya kiuchaguzi. Wamethibitisha hawataki mwezi uliopita, walithibitisha hawataki 2020, walianza 2019 kuonyesha kwamba hawataki tena mashindano ya kiuchaguzi. We must bring them back kwenye kukubali electoral competition. Na hiyo ndiyo kazi ya msingi tunayohitaji kuifanya sasa hivi. Badala ya kuzungumza mwaka ujao tunaendaje, tuzungumze reform kwanza, tutengeneze mazingira ya uchaguzi kwanza, halafu ndio tuzungumze habari ya uchaguzi. Huo ni msimamo wangu na hiyo ndio platform yangu. Hatuwezi tukazungumza habari ya uchaguzi katika mazingira ya sasa Tutakuwa tunajidanganya, tutakuwa tunadanganya watu wetu, na ukweli ni kwamba hawatatuunga mkono kwa sababu hawatakubali tena kwenda kwenye uchaguzi wa aina hii. Ndio maana ya no reform no election. Tunahitaji necessary constitutional, institutional and legislative reforms za kutengeneza possibility ya kuwa na chaguzi tena. Tukipata hiyo, tutakuwa tayari kwenda kwenye uchaguzi ili kupigania the larger goal ya katiba mpya ya kidemokrasia na mfumo mpya wa utawala wa nchi yetu. Kwa jibu langu ni hilo.